Kutoka kwa Mungu na kuyaleta mbele za watu, na Mungu aliwatumia kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa watu wake, kwa sababu Mungu yeye amejaa upendo na huruma, hakutaka wanadamu waishi gizani siku zote. Nabii Yeremia ni miongoni mwa wale manabii waliotumwa na Mungu kwenda kwa watu, kwenda kwa wanadamu, kupeleka habari njema, habari za uzima, habari za ukombozi wa mwanadamu ambaye tangu mwanzo ameonyesha kupungukiwa na utukufu wa Bwana pale ambapo alishindwa kutii sauti na maagizo ya Mungu. Kila ujumbe wa nabii ulipotolewa, watu waliupima. Nabii anapotamka kwamba nyakati za joto kutakuwa na majira yanayobadilika, wakati unapofika ujumbe ukikamilika, neno la nabii huyo wanasema linatoka kwa Bwana, amepokea kutoka kwa Bwana, na ujumbe huo ni kweli, naamini na watu wanamwamini Mungu. Haleluya. Lakini nabii anapotoa ujumbe, ujumbe ule usikamilike, ujumbe ule usilete matokeo mazuri, wanasema huyu sio nabii wa Mungu, ni nabii aliyechipuka mwenyewe, ni nabii aliyejiinua mwenyewe, na bila shaka nabii huyu anataka utukufu kwake, wala sio utukufu kwa Mungu. Watu waliupuuza unabii huo na hawakuweza kufuata unabii huo. Ndugu zangu wapendwa, nyakati tulizo nazo, Mungu anazungumza na sisi kupitia neno lake la uzima, kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo, ambaye huyo ndiyo neno lake la uzima. Ujumbe unaotuongoza juma hili unasema neno la Mungu lina nguvu. Nguvu ya neno la Mungu inaonekana pale mwanadamu anapohitaji msaada wa Bwana, pale anapokutwa na magumu ama kushikwa na magumu, akaona haoni mwanga wala haoni njia, ndipo anapomtazama Bwana, na pale ambapo kuna udhaifu na unyonge, ndipo nguvu ya Mungu inaposhuka na kuonekana na kutenda mambo makuu. Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, katika somo hili ambalo tunaonyeshwa kwa kuwa mpango wa Mungu ni kumwokoa mwanadamu tangu mwanzo, tunaonyeshwa kwamba nabii Yeremia wakati wake, wakati wa kuwa nabii, aliendelea kuwavuta watu wa Mungu kuishi maisha ya maadili matakatifu yanayompendeza Mungu. Nabii Yeremia alijaribu kuwakumbusha watu wasitende dhambi, wasijichanganye na mambo ya kidunia yasiyompa Mungu utukufu. Wakati wa nabii Yeremia, watu walioishi nyakati zile hawakuwa na maadili mema, waliacha kweli ya neno la Mungu, walifuata mafundisho ya manabii waliochipuka, manabii wa uongo waliotangaza amani mahali ambapo hakuna amani, walipoweka maneno ya kuwafariji watu na kushindwa kuwaambia watu juu ya uovu wao na juu ya matendo mabaya na kuacha matendo mabaya, bali manabii walioinuka waliendelea kuwapa faraja, waliwapa amani, wakafunika kweli ya Mungu, wakawaona watu kwamba wanapaswa kuenenda kwa kufuata mafundisho yao. Nabii Yeremia katika sura hii anazungumza na watumishi wa Mungu, manabii wa Mungu ambao wameitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwamba wanachotakiwa manabii ni kuwaambia watu maisha yao yalivyo, ni kuwaambia watu waache dhambi, ni kuwaambia watu wamrudie Mungu. Maana nyakati zile za Yeremia watu waliabudu sanamu, watu waliabudu miungu, Atusaidie. Anatangaza kwamba wanachotakiwa si kuwapotosha watumishi wa Mungu ama wanadamu, bali wanachotakiwa manabii ni kuwaambia watu ukweli wa neno la Mungu, ni kuwaambia watu uovu uliowazunguka, ni kuwaambia watu machafuko yaliyotawala ambayo yanawapelekea hao watu wasimuone Mungu baadaye, ambayo yanawapelekea hao watu wasikutane na wokovu wa Bwana, nayo hayo maovu yanawawekea ukuta wa kusogea mbele za Mungu, na Mungu anatangaza hukumu kwa ajili ya watu hao. Mungu atusaidie. Ndugu zangu wapendwa, Yeremia alisimama katika zamu yake kuwaambia watu waishi maisha ya utauwa, waishi kwa kufuata neno la Mungu, maagizo ya Mungu, wayashike maagizo ya Mungu, wasiwe kama watu ambao wanaigiza maisha, bali waishi kama neno la Mungu linaloagiza, neno la Mungu linalofundisha, waishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, na hayo ndiyo yatakayowafanya baada ya maisha haya wakaingie katika uzima wa milele. Haleluya! Ndiyo yatakayowafanya waweze kukubalika mbele za Bwana, maisha matakatifu ya kumrudia Bwana na kutenda yaliyo maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi Wakristo wote ni watumishi wa Mungu. Biblia inasema kila aliyempokea Yesu kama Bwana na mkombozi wake, huyo ni mtumishi wa Mungu. Na kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa kielelezo, anapaswa kuwa barua inayosomwa na mataifa, inayosomwa na watu wote. Watu wanaosoma maisha ya Mkristo waone ukuu na uwezo wa Mungu. Haleluya! Wafunzwe kusogea mbele za Bwana na kumwambia, E Mungu, hakika wewe ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Nabii huyu Yeremia alisimama vikali na kuwaambia manabii, hakika hamtapokea baraka, na kila mnalolitenda katika uso wa Bwana hilo halitakubalika, na Mungu anaona matendo yenu, na kila mnalolifanya Mungu anaona matendo mnayoishi, Mungu anaona. Maana katika ulimwengu huu hakuna pa kujificha, hakuna pa kujificha katika uso wa Mungu. Haleluya, hakuna pa kujificha. Akasema Mungu anaona na anaona ni chukizo, na zaidi ya yote hawa hawataweza kupona katika hasira ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, wakati ule manabii wa uongo waliinuka na kutaka kuwafanya watu wa Mungu wasipokee neema ya Mungu. Lakini hebu tuone nyakati tulizo nazo, manabii wangapi ambao wamechipuka, wameinuka. Nyakati hizi tulizo nazo, wapo manabii wengi wanachipuka mchana na usiku, tena wanapita kati ya nyumba za Wakristo mchana na usiku, wakiwaletea watu ujumbe ambao ni upotofu. Wapo Wakristo wengi ambao wanatangatanga mpaka sasa, maana wamekutana na mafundisho ya uongo. Wengine wamehama madhehebu, wameondoka huko, wanatafuta kweli ya Mungu, wanaambiwa huko mliko ninyi Waluteri, huko mliko hakuna roho wa Mungu, hakuna mafanikio, hakuna utakatifu. Wengi wameanguka. Watu wengi wa nyakati hizi, manabii walio wengi wanafundisha mafanikio. Na niwaambie Wakristo, watu wa Mungu, watu wengi wamekimbilia injili za mafanikio. Leo hii akisimama mtu akasema, njooni wote mnaotaka kupata utajiri na fedha, hamtapata mahangaiko. Wakristo walio wengi tumeanguka kwenye mtego huu wa manabii wa uongo, nao wanazunguka mchana na usiku. Lakini wapendwa, niwaambie, neno la Mungu tu ndio lenye nguvu. Kama ni utajiri, kama ni maarifa, kama ni hekima, ni lazima tuwe ndani ya neno la Mungu, na neno la Mungu ni Kristo. Katika Injili ya Yohana 1 mstari wa kwanza na kuendelea, Yesu anazungumza, kwa neno la Mungu linazungumza, hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwapo kwa nani? Kwa Mungu, naye huyo neno alikuwa nani? Mungu. Yote yalifanyika kwa ajili Huru. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, msingi wa maisha yetu sisi wa Kristo ni neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ukimpa nafasi ya kwanza akatawala maisha yako, akakuishia wewe nawe ukamuishia yeye. Ukikaa ndani yake na yeye akikaa ndani yako, Biblia inasema lolote utakaloliomba utapewa. Haleluya. Kama ni utajiri, ndani ya Yesu Kristo utaupata. Ndani ya maisha yako, kama ni uzima, ndani ya Yesu utaupata. Si mahali pengine, si kwenye mahangaiko, sio kwenye injili za mafanikio, bali simama katika neno. Haleluya. Naposoma katika Zaburi ya 119, tafadhali aliyepata anaweza akatusomea Zaburi ya 119 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, nisije nikakutenda dhambi. Wana wa Israeli walianguka katika dhambi kwa sababu walikutana na manabii wa uongo na moyoni mwao neno la Mungu alikuwa hayupo. Neno asipokuwepo ndani ya maisha yako, mlango wa majaribu uko wazi. Neno la Mungu asipokuwa ndani yako, ni lazima dhambi inayo nafasi ya kuingia, maana kupitia neno la Mungu ndipo ulinzi wa majaribu unapopatikana. Bila neno hakuna ulinzi, wapendwa. Bila neno la Mungu hakuna utakatifu. Bila neno la Mungu hakuna uzima. Ni lazima neno asimame ndani ya maisha yako. Na mimi ninaendelea kusema neno ni Yesu Kristo, naye ambaye amempokea huyo neno hakika anao uzima, tena yuko salama, na neno huyo atamfanya kuwa huru ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Moyoni mwako umeweka kitu gani? Je, umeweka imani yako kwa nani? Umewaangalia wanadamu? Umemwangalia mchungaji? Umemwangalia shemasi? Umemwangalia mwinjilisti? Maana unapomweka mwanadamu, siku yoyote mwanadamu akianguka na wewe utaanguka. Bali mweke neno ambaye ni Yesu Kristo. Kama ni mshindi na hajawahi kushindwa. Haleluya. Hajawahi kushindwa na hataweza kushindwa, maana alimshinda shetani na nguvu zake zote na akamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Sasa hana lake tena. Tamani sana kumweka neno katika maisha yako ya kila siku. Manabii wale wa uongo walitangaza amani hata mahali ambapo hakuna amani, mahali ambapo watu wametenda dhambi hawakuwaambia watu dhambi yao, mahali ambapo palikuwa na maelekezo hawakuwapa maelekezo sahihi, bali waliendelea kuwapamba na kuwaambia hata mkitenda dhambi Mungu wala hatawapa adhabu, ninyi mtaendelea kufurahi na mwisho mkiondoka mtafika kwenye uzima wa milele. Wakaendelea kufunika dhambi. Nabii Yeremia anazungumza akisema tusiwasikilize hao manabii, na neno la Mungu hili ndipo unabii huu unakuja. Nabii anatumwa na Mungu kwamba waambie hawa manabii, mwenye ndoto na aseme ndoto zake, bali aliye na neno la Mungu na aseme neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza wazi kwamba nabii ambaye ana neno la Mungu na aseme neno la Mungu, bali nabii aliye na ndoto na aseme ndoto zake, asiseme ni ujumbe kutoka kwa nani? Mungu. Ndugu zangu wapendwa, niwaambie, wapo manabii wengi wanaotuzunguka, wanakuja na maono mengi, anakuambia nimeoneshwa, wewe una miaka 40 hujaolewa, nimeoneshwa kwamba wewe ndiye mchumba wangu, na Mungu amenionyesha kwamba hivi karibuni tutafunga ndoa takatifu. Watu wengi wametapeliwa, maana ndani ya moyo hawana neno. Neno ni uzima wako. Haleluya! Na neno ndiye atakayekupatia mchumba, ndiye atakayekupatia mahitaji, wala si mwanadamu. Mwanadamu aliye na ndoto na aseme ndoto zake tu, lakini asiseme ni ujumbe wa neno la Mungu, maana Mungu. Tumepewa wajibu mkubwa wa kuwaambia watu habari za neno la Mungu. Katika nafasi uliyopewa na Mungu, wewe ni mhubiri, kama ni mwimbaji, hapo ulipo hubiri kwa uaminifu, nyimbo zako ziwaguse watu waje miguuni kwa Bwana. Tusifanye maigizo, maana ndugu zangu, hata sasa zipo ibada za maigizo. Wakristo walio wengi tunafika kanisani, kwenye kuabudu tunaabudu, kwenye maombi tunaomba, katika kuhubiri tunahubiri, lakini tukitoka mahali hapa maisha yetu ni chukizo kwa Bwana, ni chukizo kwa Bwana. Tunafanya maigizo. Wapo wanaofanya ndoto na maigizo mpaka sasa. Ndugu yangu mpendwa, tamani utumishi wako uongozwe na neno la Mungu. Haleluya. Tamani utumishi wako uongozwe na neno la Mungu. Tamani utumishi wako uwavute wengine. Tamani utumishi wako uinuliwe mbele za Bwana. Haleluya. Ili watu wa Mungu wapate kwenda mbinguni, watu wa Mungu wakapate kuingia katika uzima ule wa milele. Neno la Mungu linasema, mwambie mtu kweli ya neno la Mungu. Akikusikia umempata, asipokusikia Mungu ana nafasi ya pekee. Wewe piga magoti na kumwombea ili hatimaye huyo Mungu aweze kusimama. Ndugu yangu wapendwa, neno la Mungu lina nguvu. Katika neno la Mungu tunapokea uzima. Katika somo la kwanza ambalo tumesoma katika Injili ya Mathayo, Yesu anafika nyumbani kwa mkwewe Petro. Mkwe wa Petro alikuwa hawezi, amelala homa, lakini neno la Mungu linasema Yesu alipoingia katika nyumba ya Petro, alipomtazama yule mgonjwa, akasema neno na yule mgonjwa akawa mzima. Haleluya. Na baadaye wakaja wagonjwa wengine, kwa neno lake tu watu wakapona. Haleluya. Neno la Mungu linaponya ndugu yangu. Acha kuhangaika kutafuta madhehebu mengine, acha kuhangaika kutafuta uzima. Uzima uko kwa Yesu ambaye ni neno la Mungu. Haleluya. Uko kwa Yesu. Mpe nafasi ya kwanza aweze kukushindia. Neno la Mungu ni ushindi wetu. Soma katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Habari ile ya Samueli wa kwanza, tunakutana na habari ya kijana mdogo sana. Kijana mdogo sana anaitwa Daudi. Huyu Daudi alikuwa ni mtoto wa mfalme, na yeye Daudi alikuwa kijana mdogo. Wakati huo Wafilisti walikuwa wanapigana na Israeli. Ndipo Daudi yeye akajitoa kwamba yuko tayari kwenda kupigana na mtu mkubwa, na huyo mtu mkubwa si mwingine, anaitwa Goliati. Goliati ni mtu mkubwa. Neno tu Goliati, Goliati ni kama mtu mrefu mrefu sana, halafu ana nguvu, ana power. Sasa tunaweza kusema anaitwa Toli. Ni mrefu halafu ni mtu mwenye mabavu makubwa. Lakini Daudi akaamua kwenda kushindana naye. Yule Goliati alipomuona Daudi akasema, we kajitu kadogo namna hiyo, unanijia mimi na fimbo, unanijia mimi kwa utani utani, unaniona jinsi nilivyo mimi na nguvu nilizokuwa nazo na urefu niliokuwa nao na nguo za mavazi yangu ya vita yalivyo na silaha kubwa mno, unanijia mimi hivi kama mbwa. Ndipo Daudi akainua kinywa chake kwa hekima akasema, pamoja na ukubwa wako, pamoja na unene wako, pamoja na nguvu ulizo nazo, pamoja na mavazi ya vita, mimi nakujia kwa jambo moja, nakuja kwa neno la Mungu, na kwa ajili ya neno la Mungu wewe utakuwa chakula cha ndege na chakula cha mbwa. Hakika leo nitaiondoa shingo yako. Haleluya! Kwa neno la Bwana. Wapendwa, neno la Bwana lina nguvu, neno la Mungu lina uweza. Daudi akainua kombeo lake, ile ilikuwa inaitwa manati, ni manati tu na kokoto kidogo. Sio kwamba kweli Goliati alimshinda Daudi kwa kokoto, ile ilikuwa tu ni kokoto, lakini mimi ninaona ushindi wa Daudi. Neno la Mungu ni upanga. Haleluya! Neno la Mungu ni nyundo, hakuna kinachoshindikana juu ya neno la Mungu. Haleluya! Pokee huyo neno ili upate kushinda vita ya shetani. Pokee neno la Mungu, na neno la Mungu hili linatuonyesha kwamba neno la Mungu katika Anasema kwamba yeye neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Maana ya moto, maana yake moto unatumika kuteketeza kila kilicho kiovu. Naye akasema ni kama ngano, ngano na makapi. Makapi yanateketezwa kwa moto, hayana faida, bali ngano ni maisha mazuri ya watakatifu wa Mungu, na haya ndiyo yatawekwa ghalani. Hawa ndio washindi watakaoingia katika uzima wa milele. Haleluya! Akasema neno la Mungu ni sawa na moto. Ndugu yangu, tumia neno la Mungu kama moto uweze kuteketeza kila uovu, kila nguvu yoyote ambayo ni kinyume na mapenzi yako, ukapate kutumia neno la Mungu yakateketee kwa jina la Bwana, ili wewe uwe hai. Haleluya! Uwe na nguvu, uwe na uzima wa kumshinda shetani. Lakini akasema neno langu ni kama nyundo. Nyundo kazi yake ni kuponda ponda kila kilicho kigumu. Nyundo inaponda, nyundo inaponda mawe. Neno la Mungu ni kama nyundo, linaponda ponda kila magumu adui aliyoyapanda kwako, kila mbegu ngumu ambayo shetani ameiinua, kila mitego aliyokuwekea njiani. Neno la Mungu ni kama nyundo inayoponda ponda. Jambo la msingi ni kulipokea neno. Haleluya! Lipokee neno la Mungu, mpokee Yesu Kristo ili aweze kukushindia. Hakuna uzima mahali pengine, maana Biblia inazungumza wazi kwamba hakuna wokovu mahali pengine popote ila ndani ya Yesu Kristo ambaye ndiye neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa Yesu yupo bado. Ndugu zangu wapendwa, maovu yaliyotuzunguka katika maisha tuliyo nayo, anasa ambazo zimetuzunguka, tutazishinda pale tu tutakapompokea Yesu. Usije ukatumikishwa, tusije tukatumikishwa tukawa Wakristo wa mazoea, Wakristo wa majina. Ibadani hatukosi, kuabudu tunaabudu, maana mbinu ya shetani ni kumkamata mteule. Anamwambia kuabudu, nenda kaabudu, kusifu, nenda ukasifu, nenda ukahubiri, nenda kaseme watu neno la Mungu. Lakini nikuambie jambo moja tu, hiyo dhambi yako usiache, taratibu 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 taratibu, itajafikia siku utaiacha. Anakuchelewesha ndugu yangu, huyo adui anakufungia mlango, utakuwa mtumwa wa bure, utakuwa msindikizaji, utakuwa kama anayewasindikiza wenzake, lakini siku ya mwisho kama hujatengeneza, kama hujatubu, ndugu yangu utaachwa, ndugu yangu utaachwa. Neno la Mungu wapendwa, lina nguvu. Kaeni ndani yangu, Yesu anasema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu. Maneno yangu yakikaa ndani yenu, nami nikikaa ndani yenu, hakika ninyi mtashinda. Hatutaweza kushinda vifungo vya adui shetani, ni lazima tukae ndani ya neno. Neno ni nuru. Nuru ikiingia katika giza, giza linatoweka. Kubali kulipokea neno, kubali kukaa ndani ya neno la Mungu ili hatimaye uweze kushinda vita hii. Wewe uliye mgonjwa, uliyechoka, wewe uliye mgonjwa, uliyekata tamaa, pengine umeugua muda mrefu, unafikiri hospitali gani umebakisha? Nasema fungua moyo wako kwa upya, mwambie Yesu anaweza. Yeye anaweza kukuponya na kukuondolea katika adha na dhiki. Ni yeye aliyekuja kuponya na kuokoa kile kilichopotea. Jambo la msingi, muamini. Yeye ni taa na mwanga kwenye giza. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno lako Bwana ni taa na mwanga wa njia zangu. Neno lako Bwana ni taa na mwanga wa njia zangu, hunimulikia popote nitakapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu na liwe taa na mwanga katika maisha yako, likamulike katika maisha yako yote. Neno la Mungu liwe silaha na ulinzi wako, maana ndiyo silaha ya Mkristo. Hatuwezi kushindana na shetani kwa kutumia akili zetu, kwa kutumia nguvu zetu, kama wale manabii waliotabiri kwa akili zao na kwa ufahamu wao wakawapoteza wengi. Hukumu ya Mungu iko juu yao. Sisi hatuwezi kumshinda shetani kwa akili zetu na kwa nguvu zetu, bali kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu na liwe mwanga na taa katika maisha yetu, Litumulikie, lituongoze hata kwenye uzima wa milele. Amin. Na tuombe. Takatifu Bwana Mungu wa majeshi, sante kwa ajili ya upendo wako, sante kwa ajili ya wokovu tunaopata ndani yako. Neno lako ndio mwanga na taa katika maisha yetu. Neno lako ni silaha yetu katika vita hii ya kupigana na shetani. Silaha yetu ni neno lako ambalo ni Yesu Kristo. Tunakuomba Bwana Yesu, utukubali uingie ndani ya mioyo yetu, utufanye kuwa watakatifu, tuishi katika maisha ya kukupendeza, tuishi kama upendavyo, e Bwana. Tazama, tumezungukwa na wingi la mashahidi wengi wa uongo, na wale waliosimama bila neno lako wameanguka. Lakini Bwana Yesu, wewe umejaa huruma. Tunakuja kwako pale ambapo tumeshindwa kusimama sawa sawa na neno lako kwa imani. Tuongeze imani, maana neno lako tu ndio msingi wa maisha yetu. Roho Mtakatifu, likuze neno hili, liwezeshe neno hili liweze kuzaa matunda mema, siku ya mwisho tukapate kupata uzima wa milele. Utubariki Bwana, kwa jina lako takatifu tunaomba kisha.